Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna haya, lakini pia tuna afya njema. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 8, tumebakiza miezi 4 tumalizane kabisa na mwaka 2025. Alhamdulillah kwa miezi 7 ambayo tumeweza kuikata. Lakini tunajivunia wewe mtazamaji wa Data Sports ambaye umeendelea kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa ambako tumeweza kufika, na tunaendelea kukuomba kwamba siku zote endelea kubaki na sisi kwa sababu zile taarifa zote za kimichezo na uchambuzi uliozama ndani ndani kabisa kule kwenye kina cha bahari unatoka hapa ndani ya Data Sports. Mimi ni Florence Renatus, niko na my brother Godlisten Muro. Tunayo moja kubwa nzito ambayo tunakwenda kuiachia muda huu hapa, lakini lazima tuanze na Tannice kwa sababu hawa ndo wanatupa nguvu sisi tuliokaa hapa na Data Sports yote kwa ujumla. Mabingwa hawa wa kutengeneza na kuuza pool table bora kwa sasa nchini Tanzania, ambao mimi nimekuwa nikienda kwao mara kwa mara na kuwatembelea na kutana na wateja tu wanapishana, vijana wengi wanafika pale wanachukua pool table zao wanaondoka, hata zile ambazo zinaonekana ni mbovu mbovu zinachukuliwa zinawekwa pembeni. Tannice wanatoa maelekezo kwamba pool table zinatengenezwa hivi. Kwa hiyo kama unahitaji pool table bora basi hakikisha unawatembelea Tannice. Naomba nikukaribishe tena ndani ya Data Sports. Brother,
Florence Renatus Jean Florai Benge.
unatafuta cha kwanza nacho?
Yaani cha kwanza na wewe. Wewe si unaitwa Florence Renatus? Mimi Muro nimekubatiza Jean Florai Benge. Kwa hiyo whether atafaulu au atafeli mimi sijui. Lakini wewe ndio Jean Florai Benge wa Data Sports. Bwana Ibenge uko vizuri?
Mungu mwema.
Na Ibenge unajua ana kamiwani chake kwenye press conference waga anakipiga kile.
Bana sema sasa cha kwangu hiki, hichi cha kwangu hichi, kile cha kwangu kina kama kishepu cha yai hivi. Hichi cha kwangu kidogo
Taalam pale.
kimekaa kisomi.
Hatari kabisa na anasuka timu yake nzito kabisa pale Chamazi.
Sasa hivi nasikia wameelekea jijini Arusha, kwa baada ya Arusha wanaenda Kigali.
Baadaye wanaenda Kigali. Au nyewe watu wa Bukoba mnaita Chigali. Nye hatari kabisa wa haya.
Bwana, story kubwa ambayo tunao mkononi hapa ni kuhusiana na usajili. Ndicho kikubwa ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, bado ligi zimeendelea kusimama, lakini furaha yangu kubwa ni kwamba tarehe 16 EPL inarudi.
Yes.
Tuachane na hayo. Tunazo wanane.
16 mwezi gani?
Tuna tarehe 16 mwezi wa 9 ya.
Alafu ligi kuu ya Bongo 16 mwezi wa 9. Kwa mwanangu 1 month kamili. Kwa malkia kule, amini kwa mfalme Charles, huku kwa wajukuu wa Mzee Nyerere kinapigwa.
Bado kinapigwa. Of course. Sasa eneo la center back ndio eneo la kikosi cha Young Africans, moja ya eneo ambalo nafikiri tulishawahi kulijadili sana, watu wamelizungumza sana kwamba linahitaji maboresho kwa asilimia kubwa sana, lakini inavyoonekana mpaka sasa hivi Godlisten ni kama Young Africans wamefunga usajili, labda ikitokea, sababu hamna taarifa zingine za jina ambalo tumeweza kulipokea kwamba Young Africans wanahitaji kuweza kumsajili. The question is, eneo la center back ni eneo la kikosi cha Young Africans linahitaji maboresho au waliopo katika kikosi cha Yanga wanatosha mpaka msimu unamalizika?
Umegusa tu eneo la center back.
Center back peke yake.
Utaki habari ya goalkeeping, fullbacks, viungo wala strikers.
Huko achana na.
Yes, nafikiri lazima tutaangazia kwa ukubwa. Young Africans imefanikiwa kwa misimu yake minne kwa ligi ya ndani.
Sawa. Sawa.
Ukiachana na mashindano ya Afrika robo finali, sijui hatua ya makundi mwaka msimu uliopita na ile shirikisho finali, bado kuna center backs wamejirudia rudia ndani ya misimu karibia mitatu minne. Nafikiri Mwamnyeto ndio center back ambaye anaonekana alikuwepo tangu zama zile za Yanga ambayo imeanza kupata mafanikio chini ya Nasreddine Nabi.
Yeah, sure. Sure.
Na unakumbuka kuna wakati alikuwa anacheza yeye kina Lamine Moro wakati ule, mara yeye Bangala na defenders tofauti tofauti. Baadaye waliunda partnership ya yeye na Job, ikawa ndio perfect
Ikawa tunasema pacha eh?
pair nzuri katika center backs. Baadaye akaja akapindua mchezo Ibra Baka ndo akapindua meza. Mwamnyeto anaenda benchi pamoja na kuwa ni captain, mimi nitadabo na Dickson Job.
Yeah, sure.
So unaweza ukaona kwa nini nimeanzia hapo. Inawezekana defender wa Yanga ambaye anabakia kuwa ni uti wa mgongo kwa sasa, unajua ni nani?
Ibrahim Ahmad Bacca au Dickson Job?
Hapana, anabakia ni Dickson Job, kwa sababu huyu ndio amebadilishiwa pea nyingi, ameendelea kusalia kwenye right sided center back, kwa maana ya center back wa upande wa kulia, sababu mabeki wako wawili wakati.
Dickson Job. Ah, okay. Sure. Okay.
Kwa mfumo wa Yanga miaka nenda rudi wanatumia mabeki wanne. Full back kulia, kushoto na center back wawili. Mara chache sana utaona wanacheza na back three. Kwa hiyo yule center back anayecheza karibu na full back wa kulia ndio anaitwa right sided. Job anaonekana hajapata mbadala wa upande wake. Sio?
Mwamnyeto amekuwa akicheza left sided hapa upande wa kushoto wa center back, ambao ndo Baka pia anacheza hapo. Bangala alikuwa anacheza hapo wakati ule anacheza na Job. Kwa hiyo inawezekana kwa miaka hivi karibuni mabeki wa kati nguli walio partner na Dickson Job ni Yannick Bangala ambaye kuna wakati anatolewa kwenye kiungo,
Kiungo mkabaji anashuka chini. Yeah, sure.
Baka pamoja na Mwamnyeto. Lakini kuna defender ambaye alianza kujaribishwa kwenye eneo la center back japokuwa ni kiungo mkabaji, na Gamondi ndo alianza kudili naye msimu uliopita tena kuanzia pre-season kule Afrika Kusini. Hapo namzungumza mchezaji ambao amemuongezea mkataba kwa maana Azizi Andabwile. Azizi Andabwile mchezaji wa zamani wa Mbeya City, akaenda Singida, baadaye Young Africans. Amecheza msimu mmoja uliopita, lakini haukuwa ni msimu mzuri kwake.
Of course.
Unaweza kuwa ulikuwa ni mzuri kwenye makabati kwa sababu amekuwa kwenye timu ambayo amechukua ubingwa wa ndani CRDB pamoja na kufika makundi ya Champions League, ngao ya hisani pia na kombe la Muungano, lakini inaweza isiwe nzuri kwake kwa namba ya michezo aliyopata ndani ya kiwanja, kwa sababu unamzungumza Andabwile kwenye maeneo yote mawili, kwenye center back aliyokuwa anajaribishwa sana na Gamondi na kwenye eneo la kiungo hakuwa na uwezo wa sitaki kusema uwezo, lakini hakupata nafasi ya kumuondoa mchezaji yeyote kwenye eneo lile.
Sure.
Msimu mzima ni Duke Abuya, Mudathiri kwenye eneo la kiungo na Aucho. Kwa hiyo yeye kwenye eneo la kiungo wa chini hakuwemo.
Sure.
Msimu mzima kwenye center back ni Mwamnyeto, Jobu na Baka. Yeye hakuwemo sana. Na alipigwa majeraha. Inawezekana yale yakawa ndio sababu namba moja kubwa. Kwa sababu ukimkuta kwenye ubora wake Azizi Andabwile inawezekana ni miongoni mwa midfielder ama wakabaji wazuri sana hata akicheza kwenye center back. Physicality ya kiumbo, ball control kubwa, uwezo wa kuchezea mpira, technicality yuko very good na physicality kwa maana kiumbo na kiufundi. Kwa hiyo ukitazama kwenye hiyo analysis fupi tu unakuja kugundua inawezekana moja ya nguo ambayo Young Africans wameivaa muda mrefu, sio? Ni nguo ambayo ina mchanganyiko wa Jobu pamoja na Baka kwenye center back.
Yeah,
Maana yake hawajaibadilisha muda mrefu. Kuna kuchoka, kuna kucheza muda mrefu, hata kama ukiwa ni kijana mdogo, ukishakuwa na namba ya michezo iko congested, imebanana, kuna namna, kuna fatigue, kuna kukosea, kuna kuingia injuries na kadhalika. Imagine ndio hao hao wanaotwanga national team ile ya pamoja iliyofuzu AFCON kule Morocco, ndio hao hao kwenye michuano ya CHAN wanatwanga, na inawezekana bado ndio ikabakia perfect pair, sababu hata mechi za kirafiki Tanzania dhidi ya Uganda 1-0, dhidi ya Senegali 2-1 pale Karatu Arusha, walitwanga mechi zote na watatwanga inawezekana mechi za makundi ziko 4, sababu kundi la Stars la timu 5.
Na za kesho.
Hao hao utawategemea warudi kwenye pre-season, wapate muda mfupi labda wa mapumziko ya mwalimu awaruhusu, kwa sababu wanatoka kwenye mashindano magumu, waungane na timu, wapige wiki ya mwananchi pale Yanga Day, waunganishe ligi tarehe 16.
Bwana,
Inaweza kuwa ni sehemu nyingine ya fumbo gumu kwa mwalimu mpya Romain Folz na kundi lake la mafitness, yule Botswana aliyeingia na kadhalika. Sasa eneo kubwa ulioligusa, je, wako tayari kuleta mchezaji ama kama hawako tayari wanalazimishwa kuwa tayari? Kwa sababu Florence kuwa tayari kwenda kupima ugonjwa unaomsumbua ili aujue ni jambo moja, na kuna wakati hata asipokuwa tayari tutampima kwa lazima.
Sawa, hamna shida.
Yaani hiyo iko hivyo.
Yeah, sure.
Na kuna ile kujisahau, unaona labda mafanikio niliyopata kwa miaka hivi karibuni, bwana, mbona kama naweza nikatest tena nikaenda, alafu inafika katikati ya msimu, kumbe tulikuwa hatujajua tayari tulikuwa timu imechoka hii. Baadaye ndo watu wanaanza kushout, oh, hamkujua hili, hamkujua. Ah, no thank you. Ndio maana sisi hatuwapangi makocha, hatuwapangi matajiri wa hizi timu, lakini tunakuwepo kueleza kitu. Wakati utakapofika ule ambao tunafungua makarbrasha, unasema okay, hili liliguswa, hili liliguswa. Inawezekana, binafsi ninachoamini, huenda bado wako kwenye mpango wa moja kwa moja wa kutafuta mbadala wa eneo la center back, ukimtoa Mwamnyeto, either kutoka nje ya nchi, either ni ndani ya nchi nje ya Young Africans, ama ndani ya Young Africans washapata solution.
Yeah, sure. Au ndani.
Kwa namna gani? Alihusishwa hapa defender wa zamani wa Tupisa Englebert Mazembe, TP Mazembe, Kevin Mondeko, ambaye alielekea Afrika ya Kaskazini.
Yeah, Kevin Mondeko.
Amehusishwa kwa nyakati tofauti tofauti kwa sababu Ni miongoni mwa defenders wazuri ambao wamewahi kucheza kwa miaka hivi karibuni. Tangu wakati ule anacheza Mazembe ikiwa na kocha Pampile Mihayo Kazembe, yeye akiwa na dabo na mtu mmoja anaitwa Kabaso Chongo, one of the best. Mpaka nyakati ambazo alikuwa anacheza na Magluan Tambwe, one of the best. Inawezekana kama wangekuwa na mtarget wangekuwa wanapata faida mbili. Ya umri wake anaweza kuwa sasa hivi kashasogea sana miaka 29 30, sababu wakati anakuja kucheza na Simba 2019 alikuwa kijana mdogo. So inawezekana pia wakapata faida kwamba ameshacheza mechi za kimataifa nyingi na timu ya taifa ya DRC ile ya Chani, lakini at the same time na TP Mazembe wanashiriki michuano ya kimataifa kila siku. Lakini pia Uarabuni ameshapata hizo games. Kwa hiyo inawezekana hapo katikati labda kuna makubaliano, kuna mambo ya kimkataba, kuna mambo ya mchezaji mwenyewe na maslahi yake, hatujui mpaka wao watakapokuja hadharani kutuambia dili ya Kevin Mondeko iko vipi. Lakini labda ndani ya nchi inawezekana ukizurura kwenye maeneo tofauti tofauti unaangalia defenders wazawa aliyoko bora kwa sasa nani? Wakati kumbuka wapembeni wapo sokoni, inaweza kuwa Shabalala hata kama bado hawajatangaza, bado hawajamalizana naye ama wamemalizana naye, sisi hatujui, lakini tayari yuko free. Kwa defenders wa pembeni wako wengi. Hapa ndani kwenye center back wazawa, unajua wale unamuona Mwamnyeto anakaa benchi Yanga, angekuwa anacheza timu zingine nje ya Yanga na Simba, bado ni top defender.
Yeah, sure.
Na bado watu wangeenda kumlilia. Ni kwa sababu tayari wana Jobu na Baka, inawezekana Mwamnyeto anachukuliwa easy kwa sababu tayari wana watu ambao wanaweza wakaanza. Lakini bado wanabakia top kwa madefender wa ndani. Ukimtoa Jobu na Baka, labda na Abdulrazak Hamza Simba ambaye anacheza mara kwa mara. Kwa hiyo ukitoka hapo labda ndio utaenda wakina Kennedy Juma pale Black Stars.
Yeah, sure.
Lawi ndio huyo Azam wamemuongeza. Sio kama unanielewa. Kina Edo Manyama hao yuko si Black Stars. Kwa hiyo ukiangalia unaenda sasa unaenda kwenye timu gani tena kutafuta defender aliyekamilika wakati mzao? Unagundua kwa wachache wenye quality ya Young Africans ambao ni ya kimataifa kwa sasa. Sio? Kwa hiyo bado utagundua ukimtoa Kevin Mondeko, inawezekana sasa ninachoanza kukihisi mimi kwa maana yale machale ya kifutiboli ambayo unakuwa nao kama uzoefu.
Sure.
Inawezekana Azizi Andambwile pamoja na kuwa ameongezewa mkataba wa miaka miwili ambao ameutangaza juzi, tayari Yanga wana Musa Balakonte, tayari Yanga wana Lassine Kouma. Inawezekana ukishakuwa na kina Mudathiri siku na Duke, yule Andambwile aidha ni kwa mawazo ya coach ama ripoti ya coach aliyepita imemtambua kama center back. Unajua Florence unaachana na Data Sports FC, lakini ripoti yako ya mwisho ulituandikia ukitambua kwenye miongoni mwa wachezaji ambao ni versatile viraka, labda Andambwile ni center back, labda mwalimu Romain Folz aje work out, afanye kazi kubwa kumtengeneza na kuendelea kumbuild kama Gamondi alivyoamini anaweza akamtumia kwenye center back. Inawezekana ikawa ni replacement nyingine, na Yanga wakajiandaa na maisha ambayo hata kama wampati Mondeko ama Mondeko anaingia ikatokea hata kama kuna dharura yoyote, bado nitampata Andambwile labda na Mwamnyeto kama pea ya pili.
Very sure.
Kwa hiyo ninachokiona kwenye jicho ambalo nimemtazama msimu aliokuwa na Gamondi huu uliopita, kwa sababu Yanga alikuwa na makocha watatu, Gamondi, Ramovic na Miloud. Kwa hiyo utaona hapa katikati inawezekana pia yule Andambwile akawa anatambulika kama center back, japo primary role yake imekuwa ni kiungo mkabaji.
Anatambulika center back, of course.
Sasa kama kwenye kiungo mkabaji unaona watu wamejazwa pale, inawezekana yeye akaambiwa advance kwenye mstari wa nyuma pale, sio? Na bado akafanya katika ubora huo, na watu wanabadilisha position. Watu wengi tumeona kwenye football yetu leo hii ni wachezaji wazuri kwenye position husika. Faisal huyu ambaye ndio soko la usajili, yeye ndio gumzo.
Hakuwa namba 6.
Alianza kwenye chini, kiungo wa chini pale JKU.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kaenda Singida United ya kukaa kidogo, Young Africans pale chini, yeye na kina Mukoko, yeye na kina Papy Kabamba Tshishimbi, leo ni bonge la namba 10. Mudathiri alikuwa namba 8 mzuri na namba 10, leo ni kiungo mkabaji mzuri. Duke Abuya ni mofwe winga na kiungo mshambuliaji wa juu, leo ni namba 6 mzuri. Kwa hiyo utaona watu wanabadilishika. Tumeona hata duniani Luka Modric, timu ya taifa ya Croatia 2008 Euro mwaka 2008, miaka 17 imepita. Bonge la winga yeye na Bastian Schweinsteiger yule Ujerumani. Lakini leo hii dunia inawaimba Bastian Schweinsteiger na Modric ambao walikuwa mawinga wazuri. Mimi nikiwatazama wakati tunakuwa top wingers 2006 mshindi wa tatu World Cup kati ya Portugal na Ujerumani. Bastian anapiga chuma tatu, wale wa Portugal anawafunga. Alikuwa ni winga namba 11, tena hawa wa kukati ni kutokea mguu wa kulia anacheza winga wa kushoto.
Inverted.
Leo dunia inamtambua Bastian na Modric kama viungo wa ndani. Kwa hiyo ni kila mwalimu anajitahidi kuona atapata ubora upi kwenye position ipi, hata kwa kumbadilishia majukumu.
Bwana.
Mzize ilikuwa ni striker la kusimama, leo limechezeshwa pembeni, linakupa namba chini na namba 10 litakupa.
Sasa hivi linatokea.
Kwa hiyo end of the time ile total football, kwa maana player yeyote anaweza akacheza position yoyote as long as mahitaji ya mwalimu ni yapi.
Bwana, sitaki kuongeza chochote na sitaki kuzungumza chochote, ila lazima nitazungumza kwa maana sijafunga kipindi.
Naam.
Aliyetung'arisha na kutupendezesha kama hivi, tumeng'aa mimi pamoja na my brother hapa Godlisten Muro.
Tumeng'aa?
Of course.
Mimi mbona hata sijang'aa mzee.
Hujang'aa?
Mimi sionekana nimeng'aa.
Ah, achana na Pako. Pako ni hatari kwenye swala la kung'arisha hivi. Sasa anafanyaga makusudi.
Pako mnyama.
Anafanyaga makusudi. Una muda ukitembea kule mtaani unasema, ndio wewe.
Tunaonekana mahandsome. Kumbe mtaani ukipishana na watu kama ulikuwa zako kwenye banda la mkaa.
Mtu anaanza kuchukua di video. Ndio wewe kweli. Anasema jamani, ogopa teknolojia.
Hata
Bwana, karibu tena ndani ya Data Sports.